Welcome to Mwisongo Tech. Kwenye video ya leo nitaelekeza kutengeneza QR code business card kama hiyo hapo unaona kwenye screen katikati. Ili uweze kutengeneza QR code business card unabidi uende Play Store. Ukienda Play Store, nita search Play Store, search Play Store. Kwenye Play Store utabonyeza kwenye alama ya kusearch, utaandika DigiCard. Uta search DigiCard, itatokea hapo, uta download app hii hapa, app hii utaibonyeza. Mimi kwa sababu nisha download tayari hapa, nataka ina update. Wewe kama wa kwanza uje kutoka download, utai download. Mimi nitarudi nyuma, nitaifungua, nisha download, nitaitafuta hii hapa, ita open hivi. Ili kutengeneza business card hii QR code utabonyeza hapo kwenye kialama cha penseli cha kuadi, utabonyeza, utachagua card type hapo, utaadi profile picha yako ama unataka itokee. Mimi nitaweka picha yoyote, nitaadi picha hii, nitapiga okay. First name, mimi nitaandika jina lolote kwa sababu inatengeneza tu kwa mfano. Nitaweka namba za simu, chagua nchi hapo, naandika Tanzania. Nitakuja mimi nitaandika zote tu kwa sababu ni sample. Kama una namba zaidi ya moja unaweka na kuruhusu kutafuta tena Tanzania, unaweka namba zako za simu. Kama una namba nyingine utaadi, utabonyeza tena hivi, uta search, utaandika Tanzania. Unaweza kwenye nchi utaandika Tanzania. Utaandika namba zako za simu ambazo zipo sawa sawa. Mimi nimeandika hivi vilivyo kwa sababu inaelekeza tu. Kwa mfano hapa, hata kama una namba zaidi ya 5 utaziweka zote namba 5. Mimi nimeweka hizo sample namba 3, nimeweka tu kawaida, alafu namba utaweka hapa email address, mimi nitaandika. Utajaza taarifa zako humu, kazi kama upo una kazi unaofanya, utaweka company name hapa, utaandika website kama una website kama mimi hapa website yangu Mwisongo Tech, utaandika hapo Mwisongo Tech. Mimi nitaandika tu mwisongotech.blogspot.com. Utaadi taarifa zote hapa. Kwa code style utaweka modern, ndio itatokea vizuri kwa code yako. Ukiweka kwa classic itakuwa kwa code ya kizamani, kama modern na kwa vidogo vidogo. Utaweka modern, utaweka hapa logo background, utachagua logo, mimi nitaweka yote. Wewe utachagua logo ambayo utakuwa umedesign kuiweka, nitaweka hiyo hapa. Kwa code color ni color, kani kwa code yako nataka rangi gani? Ukizima pata kwa white, ukisema use gradient itakuwa code yako ina rangi. Tutachagua hapa color code yako utakaja hiyo rangi gani? Mimi nataka rangi ya blue, rangi hiyo hapo blue bahari, takala ta save. Kwa yani background ya QR code yetu hii hapa tayari. Wewe kama unataka kuitumia, kwa hiyo utafanya nini cha kufanya? Utaipiga screenshot. Ukipiga screenshot utaenda kwenye gallery. Ukienda kwenye gallery, kama unataka kwenye kioo utaikata hivi.
Utaicrop mpaka hapa. Kama utakuwa kwenye kioo kama mimi, utaicrop, utaicrop, utaicrop. Alafu utasave. Itakuwa hivi. Kwa hiyo Qr code yako itakuwa hivi. Hapo utakuwa unao uwezo wa kuweka kwenye kioo kama mimi nilivyoiweka pale.